J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili.
Bwana mzuri kabisa kabisa.
Kabisa.
Safi kabisa.
Safi. Kwa faida ya mtazamaji, jitambulishe, unaitwa nani, mshabiki wa chama gani?
Jina langu naitwa Idi Hassan Mkombau. Mimi ni mwananchi.
Mwananchi kindaki ndaki.
Alia kabisa.
Sawa sawa. Tumeona tuanzie hapa. Watani wako jana ameweza kupata sare ya 2-2 dhidi ya Coastal Union. Kwanza wewe una maoni gani juu ya sare ya watani wako?
Ally Kamwe alisema Simba haina uwezo ikacheza mechi 5 bila kufungwa. Na alisema kama haitafungwa Simba, yani Simba akicheza mechi 5 kama atapata matokeo. Kasema Ally Kamwe tumtafute. Lakini maneno yake aliyozungumza ni ya ukweli. Simba yani imecheza mechi 5 na haikutoboa yote, haikupata pointi 3 zote. Kiufupi tu Simba ni bado. Japo wenyewe sasa hivi wanajipa matumaini, timu yetu mzuri, tuna wachezaji wazuri, wachezaji vya, yani nakwambia tu ule ukweli. Simba bado. Yani Simba pakati kwa inacheza jihadi kutoa aibu. Tukifungwa mashabiki tutawaambia nini? Kweli kwa inacheza kama jihadi vile. Sio vizuri hiyo, lakini Simba ni bado sana. Yani Simba kama unavyoona tu Namungo na timu zingine ndogo, lakini Simba bado mipango tu mingi kwa sababu ile timu logo ni kubwa, ndio hivyo, lakini Simba ni bado kabisa kabisa.
Sasa kuna mjadala ambao una trend kwenye mitandao ya kijamii kati ya Aishi Salum Manula pamoja na Musa Kamara mlinda mlango wa Simba Sports Club. Kwako yupi ambaye unaona ni bora kuliko mwenzie?
Mimi ninachokiona mimi Manula kubali. Muda, kila kitu kina wakati. Kila kitu. Hata Mike Tyson alipambana kwa muda akatoka kaja wazake. Katika mieleka kuna mtu alikuwa anaitwa Terry Ogani. Kazeeka umekuja ange. Kwa hiyo inatakiwa Manula naye akubali wakati wake ushapita, waje wengine. Kwani si walikuwa makipa kibao tu hapa Tanzania. Kwa hiyo na yeye wakati wake ushapita, wanakuja wengine, vijana wengine. Usiweze kung'ang'ania kwa sababu hawezi kuwa Manula muda wote akawa Manula tu. Kuna watu wengine wako chini.
Kwa baada ya matokeo ya Simba kuweza kupata sare, Young Africans imeshinda michezo minne. Kuelekea katika mchezo wa Oktoba 19 dabi ya Kariakoo, unaona yupi ambaye ana pressure kubwa kuelekea kwenye mchezo huu?
Mwenye pressure kubwa ni Simba. Yanga haina pressure. Yanga kila sehemu iko sawa. Simba ndio ana pressure. Tutawaambiaje mashabiki wetu tukifungwa tena? Shishana vizuri, tumetoka kwa suluhu. Hii tukifungwa au tukisuluhu tena itakuwaje? Kapoteza pointi 2. Tufanye na Yanga tena aje asuluhu mfano. Kapoteza pointi hizi. Pointi 4 katika ligi yetu hii ni pointi nyingi sana. Hiyo nimezungumza tu ya kusuluhu. Akija akisema akifungwa na Yanga itakapoteza pointi 5. Kwenye ligi yetu hii ni pointi nyingi sana. Ushaona vizuri hiyo? Kwa hiyo hii dabi tunaanza nayo. Simba ndio anahofu nayo. Yanga hana hofu nayo. Yanga kakamilika kila sehemu. Wachezaji wetu sisi tutamwambia kocha wa Simba kabla Gamondi kupanga kikosi, tutamwambia kocha wa Simba atupange kikosi katika wachezaji wetu. Tuanze na yupi apanga, sisi tutaingiza kikosi. Yaani tunataka apange yeye au watu wa Simba wote wale tutawaambia mchague kikosi afu Gamondi aweke kikosi uwanjani.
Mchague nani ambaye aanze siku hiyo?
Yaani wao watu wa Simba wenyewe waseme aanze fulani, aanze fulani, aanze fulani. Ushaelewa vizuri hiyo? Alafu sisi tutapeleka kikosi uwanjani.
Na tabu itakuwa pale pale tabu.
Shida iko pale pale. Yaani shida iko pale pale. Na tunawaambia kabisa mechi alizokuwa anashinda hapa Simba walikuwa wanashangilia hapa vijana hapa. Simba imefufuka. Yeye tunawaambia tukija tukiwafunga wasije wakaanza yule nani bwana nani Mangungu hafai. Hatutaki.
Habari ya kusikia Mangungu afai hatutaki, habari ya kusikia Mo afai hatutaki, habari ya kusikia Turayageni sijui afai hatutaki. Yaani wakubali Simba system yao ni mbovu. Wakubali kama watasema fulani hafai, Simba mzima wafukuze. Na kocha wasimfukuze huyo. Shena vizuri, kocha asifanyeje? Wasimfukuze. Kwa sababu yule Mbrazili tulimgonga akaondoka, tukaambiwa mbovu. Akaja kocha mwingine si nani tukamgonga. Na huyu hapa sisi nataka tumgonge nyingi tu, ila wasimfukuze, wasajili, sio wafukuze makocha. Leta wachezaji, sio unafukuza kocha.
Wamewaleta kina Mpanzu pale.
Hata akiwaleta Simba shida bado pale pale. Mwaka njaa. Mwaka njaa kukisha, yani Mungu akishapanga unafilisika. Hata upe milioni 10 katika biashara inakufa yote, uchukue milioni 100 inakufa yote. Kwa hiyo Simba mwaka njaa umeshaingia. Simba kipigo kipo pale pale. Simba anakufa nyingi tu. Simba ni mbovu, nikwambia ukweli. Simba ni mbovu. Yule mwanzako yule anakuja kujaga hapa, namba yangu anayo. Nisha naongeaga naye sana. Ila tu wewe namba yako ndo sina. Lakini nakwambia ukweli, Simba ni mbovu. Simba bado. Wachezaji pale wanacheza jihadi. Wewe si unaona madawa madawa na mwaga mwaga sana viwanjani, wengine watia mfukoni wanakamata. Hamna timu mule, dawa nyingi. Yaani wenyewe wanajua timu mule hamna.
Tumeshuhudia Young Africans mkomoto kweli kweli. Ndio timu pekee kwenye ligi kuu ya NBC ambayo mpaka hivi sasa haijaruhusu bao lolote. Hii siri ya mafanikio ni ipi ndani ya Young Africans?
Siri ya mafanikio ni uongozi thabiti. Uongozi thabiti, viongozi wanajitolea, kwa sababu timu hata kama mna wachezaji wazuri vipi, kama viongozi vichwa vyenu vikiwa vichwa maji, kazi bure. Timu ni viongozi, kama unavyoona baba ndani, nyumba ndani ni baba. Baba ukiwa wewe kichwa chako kibovu, hauwezi kuwa na watoto thabiti ndani. Kwa hiyo nyumba ni baba, Yanga ni viongozi, wanaipeleka Yanga vizuri. Ndio siri ya mafanikio ya Yanga na uwekezaji wa bosi, anajitolea, pesa mfukoni, timu inaenda mbele.
Zungumza na wananchi wenzako kuelekea katika mchezo wa Oktoba 19. Una lipi la mwisho la kuwaambia watazamaji ambao wanakutazama hivi sasa?
Mimi nachowaambia watu wa Yanga, Yanga inashinda. Yanga itashinda magoli vizuri tu. Simba tabu iko pale pale. Lakini vile vile nataka nitoe ushauri kwa viongozi wa Yanga, nikimaanisha Hersi, Garibu na watu wa Yanga wote walikuwa wanaizunguka Yanga pale. Wachezaji wa Yanga mnawaona na mmekaa nao wanafanya vizuri. Sasa mumalizane nao vizuri. So inafika mpaka mchezaji anacheza, mkataba wake unaisha, mnaanza kumbembeleza upya. Mchezaji mzuri usijifanye kama umefinya macho muoni. Mchezaji mzuri anaonekana. Muite mezani tukae tuongee, mpeni hela. So mchezaji baadaye anakuja baadaye mnaanza kuja mnamwambia tusaini, mkataba wake ushaisha, analeta maringo. Mchezaji mzuri muiteni mezani mapema mumalizane naye. Na wachezaji hao wazawa wawalipe vizuri. So wanakuja wachezaji wazawa wageni wanakuja hapa wanachukua mihela, wachezaji wetu sisi wa kibongo wanachukua 200 200 hapa. Simba na Yanga tunawaambia wachezaji wa kizawa walipe, wanafanya kazi vizuri wawalipe vizuri. So mchezaji tena hapo Yanga baadaye mwana kupeleka na kafu, mchezaji anadai, sio mchezaji hivi. Sisi hizo vitu vya kusikia mwakani mchezaji Yanga amepelekwa kafu hatutaki. Wachezaji wamalizane nao vizuri. Anayefanya kazi vizuri alipwe vizuri. Sio mchezaji anacheza vizuri unamfinyia macho kama umuoni, baadaye tena ndo unaanza kumpata tena, hakuna. Mchezaji mzuri mwiteni mezani na wakala wake mumalizane naye vizuri. Amumtaki mwacheni aende, sio aende mpeni haki yake. Sio anaondoka anatupeleka sisi kafu. Huo ujinga sisi hapo Jangwani hatutaki. Kama timu imewashinda, museme sisi timu imetushinda. Lakini sisi mashabiki mnatudhalilisha. Nyinyi viongozi wa Yanga, nyinyi hamuna hasara. Nyinyi ni mnalipwa mishahara. Ila sisi huko hatuna mshahara. Sisi mshahara wetu ni matokeo vizuri kwa klabu, kwa wachezaji. Yanga imeshinda, sisi ndo tunakuwa tuna furaha. Nyinyi mna vitu, watu, nyinyi viongozi mna vitu kabuni vitatu. Mna mishahara, mnakula vizuri, mnalala pazuri. Unaona vizuri hiyo? Wewe hata ukifungwa mtu wa Yanga mshahara wako uko pale pale.
Mshabiki wa nani, mchezaji mshahara wako uko pale pale. Sisi huku mashabiki tunaona wamejazana hao. Au wanahitaji furaha tu hapo. Sio vizuri hiyo? Sio mchezaji baadaye anaenda kafu, sisi tunakuja hapa tunatukanwa hapa. Tunaonekana sisi viongozi wetu hauni. Wachezaji hatutaki kusikia swala la wachezaji kaenda kafu, akaenda kushtaki Yanga. Mchezaji umtaki, kaeni kabisa kikao. Bwana huyu mchezaji tumtaki, mtafuteni hela yake mumpe aende. Sio mumtukane tukane kwa matusi anaondoka baadaye anaenda kafu. Sio watu wa Simba wanatutukana tukana hapa. Tunaambiwa sisi wauni, viongozi wetu wauni. Sisi hiyo kitu hatutaki. Hiyo hivi vitu ndio vinamfanya anakopona nguvu huyu mzee nani atupeleka peka mahakamani. Magoma, Magoma akisimama tu sema akisema watu wa Yanga anadaiwa, unampa pointi Magoma. Ukicheki kweli kila mchezaji akitoka sisi tunapeleka mahakamani. Kwa hiyo huo upuuzi sisi hatutaki. Mchezaji amumtaki, malizanani naye aondoke. Sio sisi tunapelekwa mahakamani. Nyinyi mnalipwa mishahara nyinyi. Nyinyi mkiondoka timu yetu mnatuachia hapo sisi. Sisi tumekana Yanga kuombaomba. Tumechangia changia mpaka Yanga imefika hapo. Kama Yanga ingekopo ipo nyinyi GSM mkija mngeenda kuwekeza wapi? Kwa nini mkwenda kuwekeza na Mungu huko? Au Yomo kwa nini kwenda kuwekeza na Pamba huko? Kaja kuwekeza Simba huko, kaja kuwekeza Yanga. Kwa sababu hiyo timu imeshikiwa na watu ndio sisi huku. Sisi tunaumia. Wachezaji mumalizane nao. Habari ya kafu sijui wanatushtaki sisi, habari hatuitaki hiyo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.